Karibu sana mdau mkubwa wa Bongo5, karibu kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Kama kawaida, taarifa sisi tunakuletea update zote ambazo zinahusu michezo, siasa na burudani kwa ujumla. So kwa leo tunakuletea update moja ambayo inamhusu msanii wa muziki kutoka nchini Marekani Alicia Augello Cook almaarufu Alicia Keys ambaye ametrendi sana kwa karibia wiki moja kuhusiana na albamu yake ambayo ameiandaa ya Alicia ambaye anatarajia kuiachia siku ya Ijumaa ya Septemba 18 mwaka huu, ambapo katika orodha hiyo ya nyimbo 15 moja ya ngoma ambayo ameifanya bwana amemshirikisha msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz. So Diamond amewakilisha Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla kwenye album ya Alicia Keys ya Alicia. By the way, album ya hiyo ya jumla ya nyimbo 15 akiwa ameshirikisha wasanii tofauti tofauti kama nilivyokuambia Diamond yupo kwenye hiyo album. By the way, kuingia kwenye orodha ya nyimbo 15 za Alicia Keys, wimbo namba 4 ambao ni Wasted Energy ndo wimbo ambao amemshirikisha Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Huu ni uwakilishi mzuri sana kwa msanii kutoka East Africa na Tanzania kwa jumla kuwepo kwenye listi ya nyimbo za msanii kama Alicia Keys. Tunajua Alicia Keys ni moja ya wasanii ambao wanamiliki tuzo nyingi sana za Grammy. I think ni tuzo 15 za Grammy. So ni heshima kubwa kutoka Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla. Msanii kutoka Tanzania kuwepo kwenye album ya msanii kama Alicia Keys ni kitu ambacho tunatakiwa kujivunia sana. Faida mojawapo ya Diamond kuwepo kwenye hiyo listi ya nyimbo 15 za Alicia Keys ni kwamba endapo album ya Alicia Keys ya Alicia itafanya vizuri, endapo itafanya vizuri, siku za karibuni tunaweza kumuona msanii kutoka Tanzania akiwa nominated kwenye tuzo kubwa kama za Grammy. Umeona bwana, kwa sababu tumeona wasanii wanaendelea kutoa tuzo na wamekuwa nominated kwenye tuzo kama za Grammy, tuzo na nyingine nyinginezo kubwa duniani. So msanii Diamond Platnumz anaweza akawepo kwenye hii tuzo kama za Grammy na tuzo kubwa sana. Kwa upande wa Alicia Keys, hii ni albamu yake namba 13 au albamu ya 13 na ndio albamu ya kwanza kwa ndani ya miaka 3 baada ya kuachia album ya mwisho ambayo ilikuwa ni Dirty Dancing 2 mwaka 2017. Mbali na hilo, Alicia Keys alitaja orodha ya ngoma ambazo anazisikiliza sana, na kwa bahati nzuri ngoma ambazo zilipatikana kwenye hiyo list ambayo anazisikiliza sana ni ngoma mbili za Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni African Beauty ambaye alimshirikisha msanii kutoka nchini Marekani Omarion pamoja na Nana ambayo Diamond alimshirikisha msanii kutoka nchini Nigeria Mr Flavour. So hiyo ni faida kubwa sana ambayo kwa Tanzania kwa ujumla tunatakiwa kujivunia msanii kama Diamond Platnumz kuwepo kwenye orodha ya album ya Alicia Keys. Labda kwa haraka haraka naweza nikapitia ngoma ambazo Alicia Keys amezifanya. Ya kwanza ni Truth Without Love, ya pili ni Time Machine, ya tatu ni Authors of Forever, ya nne ndio hiyo hapo ya Wasted Energy ambayo kamshirikisha Diamond Platnumz. Hizo zingine zote hajashirikisha mtu wote. Namba 5 ni Underdog. Namba 6 ni 3 Hours Drive amemshirikisha Sampha. Namba 7 ni Me X7 featuring Tierra Whack. Yeah, Tierra Whack. Namba 8 ni I Mean Show Me Life yuko na Miguel. Namba 9 ni So Dan featuring The King Khalid, the GR8 Khalid. Yes, ukiingia Instagram utamsaji utampata. Namba 10 ni Grammys Park. Namba 11 Love Looks Better au Love Looks Better. Yeah. Namba 12 You Save Me featuring Snow. Namba 13 ni Jill Scott. Yeah, yuko na Miss Jill Scott. Alafu namba 13 ni, yeah, 13 ndio hiyo. Namba 14 ni Perfect Way to Die. Alafu namba 15 ni Good Job. So hiyo ni orodha ya nyimbo 15 ambazo zinapatikana kwenye album ya Alicia Keys, album namba 13 ambayo anaiachia mwaka 2020.